Wa barabara ya Uchina wamefanya maandamano mjini Lodwar katika kaunti ya Turkana kupinga kile ambacho wanakiita kama kunyanyaswa na waajiri wao. Wafanyikazi hao zaidi ya 400 walilemaza shughuli na wakisema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwapa maji machafu ili wanywe kando na kuwasumbua. Aidha, wanasema kwamba kampuni hiyo imekuwa ikiwalazimu kufanya kazi kwa muda mrefu bila malipo ya ziada.
Ndipo nilikuwa naendelea kufanya kazi, alafu mashini generator ikawa ilikuwa na shida na ikanipika shoti. Ikanipika shoti mara pili. Ilianzia ikanipika pako, ikanipika titi, ikatokea kwa kitofu, ikapita mpaka kwa mguu chini. Na nilianguka kutoka pale juu nikaanguka chini na nikasirai. Ndipo nikapelekwa hospitali. Na nimeongea hiyo maneno ya safety kwa muda mrefu sana, nilikuwa napigania safety hapa. Sasa hawakukuwa wanatilia maanani vile nawaelezea. Nikiwaelezea kitu yenye nitakana ifanyike, wananiambia tunakufuta kazi. Mpaka sasa nimetumia hiyo mashini kwa lazima mpaka penye imefikia kuja kuniadhibu.
Fanyishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, overtime hakuna hata. Ukiwa mgonjwa unaambiwa pesa yako wewe mwenyewe unajitibu na hakuna pesa unapewa na kampuni. Kitu ya pili, hakuna medical cover ambayo tunapewa kama wafanyikazi wa hii barabara. Wa Chinese ambaye tunakaa nao kwa gari wanatudhulumu. Kila Mchinese akiwa ndani ya gari anaongea vitu zake, wanaongeleshana hapo, lakini sisi kama madrivers na kama wafanyikazi wa hii kampuni hatusaidiki.
Na mtazamaji, tuelekee huko Eldoret ambapo kumekuwepo na maandamano ambapo wakazi wa eneo la Olare kwenye kaunti ya Uasin Gishu wameandamana wakilalamikia barabara mbovu iliyoko sehemu hiyo hadi eneo la Burnt Forest, huku wakielekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kitaifa sawa na hiyo ya kaunti, wakielezea ghadhabu yao kutokana na hali duni ya barabara za sehemu hiyo. Wakazi hao wamedai viongozi wa eneo hilo wamejiingiza katika siasa za mwaka 2022 na kusahau ahadi walizowapa wakati wa kampeni za mwaka jana. Wakazi hao wametishia kuzivamia afisi za gavana na zile za mbunge wa eneo hilo William Chepkut iwapo barabara hiyo haitakarabatiwa kwa muda wa siku 7 zijazo.
Tumeenda hospitali tangu juzi, lakini kufika hospitali ni shida juu ya barabara. Sisi kama wamama tunalalamikia sana hii barabara. Hata wamama wajawazito ni shida sana kufika huko hospitalini ili wajifungue.
Sisi hapa ni wakulima wa maziwa na maziwa yetu imeanza kuharibika kwa sababu hata saa hii trakta ya kuchukua haijakuja kwa sababu njia ni mbaya. Kwa hivyo tuko na hasara hiyo. Kwa hivyo tumeomba idara zote ambazo zinahusika situtembelee hapa ili sione ile shida tuko nayo.
Kwa nini hawezi kutusaidia? Kwani sisi hatuna haki tukiishi Olare? Ama sisi sio binadamu? Hawa wanasema tuko mbugani. Hata Chepkut mara ya kwanza akiomba kura alisema huku ni mbugani. Kwani unaweza omba watu kura wenye wako mbugani na ukuje kutengenezea hawa barabara?
Na tunaelekea katika kaunti ya Migori ambapo wafugaji katika kaunti hiyo wana kila sababu ya kutabasamu baada ya kuzinduliwa kwa kichinjio kipya cha ng'ombe katika kaunti hiyo. Kichinjio hicho kitagharimu shilingi milioni 20 na kiko katika mtaa wa Nyasare. Akizungumza wakati wa ufunguzi huo, waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Valentine Ogongo amesema kwamba serikali ya kaunti ya Migori imepoteza mamilioni ya fedha kufuatia biashara zisizo rasmi za uuzaji wa nyama. Aidha, amesema kwamba kaunti hiyo inapanga kujenga vichinjio zaidi katika kaunti ndogo na kurahisisha biashara hiyo kwa wafugaji.
Just turn it a little.
Migori County is known to be producing many cows. I call them bulls. Some even comes from Tanzania. And we've been feeding the whole of Nairobi. We've been feeding Nakuru. We've been feeding Kisumu. And we have a total of around 800 cows, which leaves this county every week. We have a target of each and every sub-county to have a mega slaughterhouse, even bigger than this, because we produce many Cows.
I have met raw materials here that we would want because we are investing in biogas. So apart from human waste, I have seen that there is a lot of animal waste here that we would consider as raw materials for us to develop. We want to generate energy from this kind of wastes so that we can have that energy as an alternative source of power.
Na mtazamaji, kwa siku ya pili ubomozi wa makazi na biashara umefanyika katika mtaa wa Kibra ili kuweka nafasi ya ujenzi wa barabara. Baadhi ya viongozi wamefika katika eneo hilo mchana huu na kukashifu ubomozi huo. Viongozi hao ni pamoja na mwakilishi wa kike wa kaunti ya Nairobi, Esther Passaris.
You see us quiet, it is not because we are not following what is going on. As a political party and as leaders, we actually also put faith in the process that had been initiated by the Kenya Urban Roads Authority, including the Kenya National Human Rights Commission, which is the constitutional commission that was best placed to handle this particular matter. I agree that as stakeholders, we probably should have been involved from the onset, but there is always a danger that when we insert ourselves into certain processes, people say that it has been politicized. We had hoped, and it is in response of the cry of the people in Kibra here, that we have decided to come and see for ourselves what is going on and to condemn what has happened, because every indication when we spoke to the leadership here in Kibra was that there was dialogue that was ongoing and negotiation that was ongoing. There were certain undertakings that had been given by government. Now, in the light of a negotiation, in the light of undertakings by government agencies that the demolition will not begin until people who were affected were assisted to be able to get out, then it was not necessary for us as a political party or even as political leaders to add our voices, because we had trust in the people of Kibra and the process that they had initiated with the governmental agencies. But it has to be condemned now that it has happened the way that it was, in direct conflict with the undertakings that were given by government. We have to say that that is not the correct thing to do, and we have to hold the government to account to the promises that it made. So that's why we have insisted that in the next 7 days, Kura should be able to compensate all the people who are affected just in the manner in which they promised.